Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye Love Life Academy, shule ambayo inakufundisha juu ya masuala ya mahusiano ndani ya ndoa, ndani ya uchumba, lakini pia na kuweza kusaidia katika kupona maumivu, lakini pia kuwa ni nyota na mtu anayeng'ara hapa duniani. Leo tuna mada nzuri. Mada ya leo inasema hivi kwamba upo ndani ya ndoa ila mme wako au mke wako haachi kutoka na malaya. Sasa mpe dawa hizi 10 bila uchawi, atatulia, atakuandama, atakutafuta kwa spidi ya 5G kuliko kawaida. Unahitaji kuvutia talalalalata. Unahitaji kuwa mtu ambaye maisha yako yana mvuto kupitiliza. Sasa zingatia haya. Cha kwanza, mwachie uhuru 100%, usimfuatilie, usimfukuzie, wala usioneshe kuchanganyikiwa kwa ajili yake. Nikiwa na maana gani? Mtu anapoanza kubadilika, anapoanza kutoka nje ya mahusiano, anapoanza kutafuta watu wa nje, ina maana anahitaji akuchanganye, ina maana ameshavurugwa, anataka akutese, akuumize, akuhangaishe. Sasa unachotakiwa ni kuacha kutomlilia, kuacha kutomhangaikia, kuacha kutomsumbukia. Ukiacha hayo yote, ina maana baadaye anaanza kuogopa, anaanza kuhofia, anaanza kuwa na wasiwasi na mashaka. Kwa nini huyu nimemtendea hichi kitu lakini bado ni kama haoneshi reaction? Kwa hiyo utulivu wa vile utaanza kumchanganya na kumvuruga akili. Lakini kitu cha pili, jipendezeshe kupitiliza. Anza kula vizuri, anza kulala vizuri, anza kuoga vizuri, anza kuvaa vizuri, anza kujijali. Maisha hapa duniani, kumbuka, unapojithamini unathaminika, unapojipenda unapendwa, unapojifurahia unafurahiwa, unapojikubali unakubalika, unapojiamini unaaminika, unapojirukisha unarukiwa. Hayo yote yatakusaidia kuongeza mvuto. Mvuto hauji kwako kwa sababu wewe ni fulani. Mvuto unakuja kwako kwa sababu ya kitu ulichokifanya. Watu hawakuandami kwa sababu wewe uko hivyo, watu wanakuandama kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Ndio maana kuna watu fulani walipokuwa ni watu wa kawaida, walikuwa watu hawawajui, hawawafati, hawafuatilii, lakini leo kwa sababu wameinuka, wamekuwa nyota, kuna kitu fulani cha maana wanakifanya, leo wanaandamwa. Kwa mfano mimi, kipindi sijaanza kufundisha, sijapata maarifa ya kuwasaidia mamilioni ya watu kubadili historia za maisha yao, nilikuwa sifahamiki, sijulikani na nilikuwa kama kivuli. Lakini baadaye, baada ya kujua siri, nikafanya kitu cha maana kuwasaidia mamilioni ya watu kutoka kwenye maumivu na kupata matokeo rahisi. Leo watu wananijua na wananitafuta. Na wewe leo, ili utafutwe kwenye mapenzi, ili utafutwe kwenye field yoyote ya kimaisha, tengeneza thamani kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu, mtafute na kumtegemea Mungu kuliko chochote kile, kuliko wakati wowote. Unapoumizwa, watu wengi tunajitenga na Mungu, tunaacha kwenda kanisani, tunaacha kwenda misikitini, tunaacha kumwabudu Mungu aliye hai. Sasa watu wengi hatujui msaada pekee wa kututengenezea fikra mpya, mawazo mapya, akili mpya, fahamu mpya, nguvu mpya ni Mungu mwenyewe. Anayeweza kutuponya, kutubariki, kutufungua, kutufanikisha ni Mungu mwenyewe. Hakuna Mungu, hakuna kitu chochote amini zaidi ya Mungu kinachoweza kukuponya. Kwa hiyo ukianza leo kubadili moyo wako, utabadili maisha yako. Ukianza kuamini kwamba yuko Mungu mbinguni anayeweza kubadili maisha yako, utaanza kustawi. Lakini kitu cha nne, usimlazimishe abadilike, badilika wewe. Usimlazimishe. Watu wengi tunapokuwa na watu waliobadilika, tunahitaji tuwalazimishe. Kumbuka, samaki ukimkunja ameshakauka, atakatika. Mtu aliyekwisha badilika ameshakuwa kama mnyama, hakuthamini tena, anakuona kama kitu kisichofaa, kama kinyago. Yule mtu ni mtu ambaye ameshafika kwenye hali mbaya ya kutoelewa chochote, kutothamini chochote, kutoamini chochote na kutopenda chochote kwako. Kwa hiyo mtu huyo si wa kulazimisha kupenda, kuthamini, kuamini au atembee na wewe, bali ni kubadilika na kuanza Kuishi maisha ya furaha na amani, na yeye mwenyewe akiona ishara ya kwamba humlilii na unaweza kusimama bila yeye na si tegemezi kwake na unaweza kuishi maisha ya furaha, hapo ndipo atatambua thamani yako na kuogopa kukupoteza. Vitu visivyo na thamani kuvipoteza ni kawaida. Vitu vinavyotulilia tunahitaji viondoke kwenye maisha, lakini vitu vinavyojitegemea, vitu vinavyojiamini, vitu vinavyojipendezesha, vitu vinavyojikubali, vile vitu na sisi tunahitaji tupate shaini kwenye maisha yao. Nikiwa na maana gani? Mtu ambaye ni nyota utahitaji kuwa karibu naye ili uwe nyota, lakini mtu asiyefaa hutamani kuwa karibu naye kwa sababu utahisi kama utapoteza ile thamani yako. Kwa hiyo tunahitaji vitu safi vinavyong'ara, vinavyovutia ili na sisi tuvutie. Kwa hiyo na wewe ukiwa unavutia, una thamani, watu watakuja kwako, mwenzi wako atakuja kwako, mke wako, mume wako atakusogelea zaidi ili na yeye ang'are. Lakini unapokuwa umechoka, umekata tamaa, hueleweki, huthaminiki, ina maana kila mtu atakukimbia kwa sababu atahisi anaenda kupoteza hadhi yake. Lakini kitu cha tano, punguza uwekezaji. Ulikuwa unapiga simu sana, unatuma message sana, unabembeleza sana, unalia sana, unakimbilia sana. Umekuwa ni mtu ambaye umeshachoka, umeshakata tamaa, huachi kulia. Rafiki yangu, hayo yote hayatokusaidia zaidi, utazidi kukosa mwelekeo na kuchanganyikiwa. Punguza uwekezaji. Sita, usishindane naye. Labda unatafuta mchepuko ili nyote mshindane, kwa sababu katoka nje na wewe utafute mtu. Ndugu yangu, kumbuka mwisho wa mwisho wewe utahukumiwa peke yako na mwenzi wako peke yake. Kwa hiyo unachotafuta ni kutengeneza na Mungu, kuheshimu mwili wako, kuheshimu maisha yako, kuheshimu thamani yako. Usishindane kwenye mambo mabovu, bali fanya mema na Mungu atakulipa na atakufanikisha na atatengeneza ndoa yako. Lakini kitu cha saba, jali thamani ya maisha yako. Jali thamani ya maisha yako. Thamani yako ni kitu cha msingi. Anza kufanya vitu vinavyoongeza thamani. Kama una maarifa fulani, tafuta maarifa. Kuna wadada wengi na wamama wengi na washauri, wanapoachwa, wanapotengwa, wanapokataliwa, hawapewi matumizi, hawatunzwi watoto wao na wameachiwa jukumu. Sasa muda huo ni muda wa kutafuta kitu cha thamani cha kufanya, kutafuta kitu kitakachoweza kukubeba, kutafuta kitu kitakachoweza kukuondoa kwenye uhitaji ili uweze kusimama na kupita kwenye kipindi cha kutengana ili baadaye mja kurudiana. Sasa unapitia kipindi hicho, usiache kunitafuta. Mamilioni ya wanawake na wanaume wamerejesha wenzi wao, leo wanaishi kwa furaha, leo wamefanikiwa sana na wamekuwa nyota duniani, na wewe inawezekana. Lakini kitu cha nane, mpe amani na usalama. Mwanamke anatafuta usalama na mwanaume anatafuta amani. Ukiachilia amani na usalama kwa mwenzi wako, mimi nakupa uhakika utashangaa mambo yanaanza kubadilika, unaanza kuthaminika. Amani ni pale usipomlazimisha, usipomng'ang'aniza, usipokuwa mtu mwenye kelo, mwenye maneno, mwenye lawama, mwenye kutumia wapanda farasi, mwenye kupiga kelele pipi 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 kama honi. Rafiki yangu, ukiwa honi kwenye ndoa utakimbiwa, bali ukiwa mkimya, kwa sababu ukimya siku zote ni hekima. Lakini tisa, focus kwenye maono yako na ndoto zako. Una ndoto gani hapa duniani? Kumbuka hujaja kufanya mapenzi duniani. Kumbuka hujaja kufanya vitu vingine tofauti na maono ya Mungu kwenye maisha. Umekuwa ni mtu ambaye unalilia mapenzi kuliko chakula. Umekuwa ni mtu ambaye unalilia mapenzi na mahaba kuliko hata fedha. Unalilia mapenzi kuliko hata Mungu. Rafiki yangu, hayo yote hayatakupeleka popote. Anza kulilia mafanikio yako. Anza kulilia ndoto zako, anza kulilia maono yako, anza kupigania ndoto yako, uwe nyota duniani, alafu mapenzi yatapiga magoti mbele yako. Lakini 10 na mwisho, zingatia usalama. Cheki afya yako kila wakati na upime afya kabla ya kushiriki naye tendo la ndoa. Mtu anayechiti ovyo ovyo, ina maana yule mtu ana possibility ya kukuenezea magonjwa na kuanza kutesa maisha yako. Sasa usikubali kufa kwa sababu ya upumbavu wa mtu fulani. Maisha yako ni ya thamani kuliko zinaa. Maisha yako ni ya thamani kuliko kufanya tendo la ndoa. Rafiki yangu, badilika, jiamini, jithamini, tembea katika ushindi. Tuna vitabu na ushauri. Mamilioni ya watu wamebadilika, wamekuwa nyota, na wewe ni wakati wako. In Jesus name, we love you. God bless you. Thank you for watching.